Kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ambapo mmeweza kufika hapa kwenye hifadhi yetu pendwa ya Mikumi. Nasema karibuni sana, tuje tufaidi hii mali asili ambayo Mwenyezi Mungu alitupa. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana Watanzania kutoka nchi nzima wakiongozwa wananchi wa mkoa wa Morogoro ambao sasa hii hifadhi iko ndani ya mkoa wao, waje basi tufaidi huu utalii wa ndani wa hizi maliasili zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, ili hasa katika kipindi hichi cha mwezi wa pili ambao wote tunajua kwamba kuna ile siku yetu maarufu na maalum ya siku ya wapendanao, basi tuje tupendane ndani ya Mikumi National Park, hifadhi ambayo utakuwa una uwezo wa kuona wanyama wengi katika ndani ya muda mfupi, hifadhi ambayo inafikika kwa barabara ya rami mpaka getini. Sidhani kama kuna hifadhi nyingine ambayo unaenda kwa lami mpaka getini. Ni hifadhi pekee ya Mikumi ambayo una drive gari yako kwa lami kabisa mpaka kwenye lango kuu la kuingia hifadhini. Na ukiingia hifadhini huhitaji muda mwingi kuona wanyama wote, wanaonekana kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo mwananchi Mtanzania, njoo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake ambazo azifanya katika Royal Tour. Wewe imagine rais ametoka Ikulu akaenda mbugani. Wewe mwananchi, kwa nini usije mbugani kufaidi?
Hifadhi yetu ya Taifa Mikumi inafikika kwa njia ya ndege, ambapo tuna uwanja mdogo unaoitwa uwanja wa ndege wa Kikoboga, na uwanja huu umekuwa ukituletea wageni wengi sana hasa kutoka Zanzibar. Kwa hiyo bado ni waase wa Zanzibari wazawa, uwanja wetu unaweza, hifadhi yetu unaweza kuja kuitembelea kupitia kiwanja chetu cha ndege na huchukua takribani dakika 45 tu na unaweza kuwa umeshafika katika hifadhi yetu. Na kizuri zaidi kwamba hata kabla ya kutua, ukiwa angani unaanza kufanya utalii, unaanza kuona wanyama, kwani tunasema kwamba Mikumi ni ya kipekee kabisa, ambapo ni kwa muda mfupi sana unaweza ukaona wanyama wale ambao ni tunasema ni wanyama watano wakubwa, wale big five. Kwa hiyo ukija kupita kiwanja hiki basi hutojutia, ni kwamba unapotua tu hapapo utalii unaanza kuanza kuona wanyama. Kiwanja hiki kwetu sisi kama hifadhi ya Taifa Mikumi kimekuwa cha msaada sana, kwani kimeweza kuongeza idadi ya watalii, ambapo kwa mwaka jana tuliweza kupokea wageni zaidi ya 109,000, lakini kwa kipindi hiki kuanzia mwezi wa saba hadi mwezi wa kwanza tumeweza kupokea wageni 76,000 na bado tuna miezi 5 ili kukamilisha mwaka. Kwa hiyo ni matumaini ya hifadhi kwamba kwa mwaka huu tutapokea zaidi ya wageni 123,000. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, hebu tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais kwamba yeye alikuwa gaidi wa kwanza kutushawishi kuja kutembelea maeneo haya, na kama hifadhi ya Taifa Mikumi iko tayari, njia zinafikika, lakini kikubwa zaidi mheshimiwa ameweza kuboresha miundombinu ya uwanja wa ndege ambapo sasa hivi tuna uwezo kupokea ndege ya kubeba hadi wageni 50 wakati mmoja. Kwa hiyo mnavyoona kwa leo tu hadi sasa muda huu wa saa 4 tumeshapokea wageni 220 na kwa rekodi kubwa kabisa katika uwanja tumeshapokea wageni 266 kwa siku moja. Kwa hiyo mimi ni wasi wa Tanzania mlioko Zanzibar, Mikumi iko tayari, mama ameweza kuboresha miundombinu, lakini hifadhi inafikika kwa ndege. Kwa hiyo karibuni sana, tujivunie cha kwetu. Vilevile hifadhi yetu ya Taifa Mikumi inafikika kwa njia ya reli, na sasa hivi tuna reli kubwa kabisa ya tunasema ni SGR ambayo inakuja mpaka wilaya ya Kilosa, na pale pana stendi kubwa kabisa na hifadhi, ili kuhakikisha kwamba wageni wanaotumia reli hii wanaweza kuifikia, basi tunafungua geti kwa upande wa kaskazini ambapo itakuwa ni umbali wa kilomita 46 tu kutoka stendi ya reli ya mwendokasi hadi kufika hifadhini. Kwa hiyo hii itatoa fursa zaidi kwa Watanzania walio kwenye miji mbalimbali kuweza kufanya safari ya siku moja kuja kutembelea hifadhi ya Taifa Mikumi kutumia reli ya mwendokasi, lakini kufika hifadhini kufanya utalii basi na baadaye wanaweza wakarejea. Lakini kimsingi kabisa tunapenda kuwashauri angalau kutumia siku moja au mbili kulala ndani ya hifadhi, basi kupata kionjo tofauti na kile ambacho tumezoea kila siku. Huku ukilala usiku utasikia sauti ya simba, utasikia tembo wakinguruma usiku wakiwa wanagombana, vitu kama hivyo. Basi hii kidogo inakutengeneza mazingira tofauti na yale ambayo tumezoea kila siku.
Lakini vile vile tunayo reli ya kati ambayo inapitia upande wa kusini mwa hifadhi, nayo ukiweza kutumia reli hii basi unaweza kushuka katika kituo cha Mang'ula na kutoka pale hadi hifadhini ni kilomita 60 tu kuweza kufika ndani ya hifadhi. Na hifadhi hii kama tunavyosema ni hifadhi ambayo iko imepitiwa na miundombinu wa barabara ya inayoelekea mikoa ya kusini katika nchi za Zambia, Malawi pamoja na Kongo. Kwa hiyo barabara hii ina magari mengi ambayo ni public transport, ni usafiri wa kiraia ambapo unaweza kupanda magari yanayoelekea Ifakara utashuka hifadhini, ukitaka kupanda magari yanayoelekea Iringa utashuka hifadhini, ya kuelekea Mbeya utashuka hifadhini, Ruvuma, Mpanda, huko kote basi unaweza ukashuka hifadhini ukafanya utalii, ukala siku moja, basi kesho ukaendelea na safari yako. Kwa hiyo saa nyingine tusifanye safari iwe ndefu sana. Dar es Salaam tunalala Mikumi, kesho tunamalizia kwetu Mbeya. Kwa hiyo karibu sana Tanzania kutembelea hifadhi yetu ya Mikumi.
Simba dume nyamba ume porini ndo kama mfalme, anaheshimika anapopita, anaogopeka zaidi ya vita. Kamanda wa Afrika, watalii wanaposhuka cha kwanza wanamtafuta, kumwona simba ndo hasa kilichowaleta, japo hawamli nyama, hawampandi mgongoni, labda iwe kwenye sinema. Lakini bila simba, bila huyu mwamba, mtalii hatoridhika na huenda asione maana hata ya kuja Afrika. Sasa Mikumi simba yupo, Big Five, ingia ndani uje uone. Twende Mikumi. Twende.